Coming up on stage, give it up for Butita.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Hapo vipi? For the past 3 years, watu wa Kariobangi hawajanunua dawa ya panya. Si ati panya zikufi, zinakufa. Zile conditions ziko Kariobangi zinatosha kuua panya. Kitu ya kwanza huua panya ni depression. Panya inaingia jikoni ya bachelor inachapwa na disappointment. Hajapika 3 weeks. Inaenda kwa kabati, heart attack. Mende ni mingi kushinda shopping. Last option ni fridge. Ice peke yake. Mpaka panya ina lose hope ya maisha, inasikia hapa kuna panya ilikufa. Juu inasikia kaharufu, kumbe ni socks. Kitu ya pili wa panya ni malnutrition. Ile chakula watu wa Kariobangi huacha ni sembe peke yake. So unaweza imagine for one month, 60 days, panya inakulanga tu sembe kila siku, sembe kila siku. Hiyo ni excess carbohydrates, lack of proteins. Panya inakufa na kwashiorkor. Kuna kategori tatu za panya. Panya ya kwanza inajulikana kama the humble rats. Hiyo ingia kwa nyumba, inaenda kwa jikoni, isipopata chakula, disappointment, inaenda. The second category ni the spirit of destruction rats. Hazinanga shida na chakula, ziko na shida na documents. Hii ingie kwa kabati, ikule madocument na inakula in order. Inaanzianga clinic card, birth certificate, primary leave out, secondary, degree, payslip. Inabaki imengoja death certificate. Hiyo ni panya ikiingia kwa Emmy Kosgei sahi, inakula marriage certificate. Kategori ya tatu ya panya ni panya aibishi. Hii hainanga shida na chakula, haina shida na document, ni kuchomea mtu picha. Kuchoma CV. Panya imekaa 6 months haijaionekana. Saa ile umetembelewa na kademu, ndio inapita pita cha. Na inapitanga mahali strategic, mahali lazima kataonwa. Hata kakiona kajaonwa, kanangoja saa ile unaona movie kanaruka mbele ya TV. Vu, vu. Inabaki umeconvince dem, unajua ameshtuka. Ah, manze usimind, hiyo TV ni 3D. Iko kwa movie, si hapa. Panya za Runda zinakufanga a very rich death. Kifo cha utajiri. Panya imewekewa sumu kwa pizza. Pizza hata haijaekwa kwa floor, imewekwa juu ya chapo. Inaona hivi inasema, "Worth it, wacha nikufe." Sisi Kariobangi zile chakula si hutega nazo panya. Hata bila sumu panya inakufa. Omena imelala siku 3. Imechapwa pilipili na chumvi. Ikawekwa kwa gazeti ya obituaries. Ikasukumwa chini ya kitanda na socks. Unaweza kuwa umefurahi ati hauna panya kwako. Ati wewe hauna panya, pengine udeserve kuwa na panya. Unajua kuna hao zina shida mpaka hata panya haitaki kuishi huko. Kama unaona panya za leafy suburbs, panya kaa za Kileleshwa, huwanga boarder, zina board. Panya iko full time kwako. Juu hao ni mzuri. Kwetu yani hao ina mashida mpaka panya ni day scholar. Yuenda kuhustle inarudi tu kulala. Yani mpaka saa ingine kwa hao unalala njaa na panya imeshiba. Najua hapa kuna watu wako na mapaka kwa nyumba, ati pet. Ati paka unailipia rent. Ati hiyo kazi yake ni kucheza cheza kwa nyumba. Hadi ume nickname ati Zorro. Si kwetu paka inakuanga na purpose, kukula panya. Isipokula panya ina dozi nje. Na panya za huko tu blackmail inakuanga ni do me I do you. Unajua vile paka hushika panya inaanza kucheza nayo, inaiwachilia, inaishika tena. Sasa yushika panya, inaishikilia na mguu. Unajua sasa mnakula, inaanza kulia. Miau. Miau. Nyinyi na uchoyo mnainyima food. Inaachilia panya.
Ujue hiyo panya imeachiliwa ni panya aibishi. The next time itatoka ni kuchoma CV. Watu semanga a man's best friend is a dog. Reason? The reason is because men and dogs have a similar characteristic. Wote ukojoa kwa ukuta. Kazi ya dogi inakwanga kuchunga watu. Umbwa ikuja ituchunge. Eh? Unaiweka nje ikuchunge. Unfortunately si kwetu si uchunga dogi. Mpaka dogi na dozi ndani yao. Yaani ukiacha ibweke nje, umebuy dogi ikuchunge, waizi wasikuibie, umeiacha nje, asubuhi imeibiwa. Insecurity. Mabachela ndio wana promote hizi stories za panya nini, juu wanakwanga wamejiachilia. Ushaiona nyumba ina mabachela wanne? Mpaka wanachanga do ya kila kitu hata kiberiti. Sumni sumni. Sapa ni kolabo. We unatoa unga, mi natoa nyama, Jonte anabai mafuta, sapa ndio hiyo. Sasa shida sa ile food imeiva ndio wanakosananga. Kila mtu anaanza kudai kitu yake. Hata mwenye hakuleta unasikia, mimi najua sikuleta kitu, lakini hiyo maji imepika sembe ni mimi nilichota. Mimi nipatieni maji yangu mbaki na sembe. Shida ni saa ile umechanga hivyo. Mmechanga mmepika sapa. Alafu kadem kanakuja kukutembelea. Unaitwanga kando. Butita bukamu. Itabidi umeambia msupa kwa budget. Ama kona dhati tumuingize. Eddie Butita.